Mtume akasema hakuna kitu kibaya kwa Muislamu kama kufa hali ya kuwa hajaoa au hajaolewa. Ambao hawakuolewa wanatamani waolewe. Wewe uliolewa, wewe uliooa, hujui thamani ya ndoa ile ambayo Allah amekujalia. Kwa hivyo huna budi kuishi na mwenzako kwa dhati kabisa, kwa moyo mmoja, kwa moyo uliosalimika, usimwendee kinyume hata kidogo. Hii ni jambo la kwanza. Jambo la pili, asidqu, kila mmoja awe mkweli na mwenzake, mkweli katika kila kitu, asimfiche kitu. Tuwe wawazi sana kwa baadhi yetu, kwa baadhi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini, mcheni Allah, kuweni pamoja na wasema kweli. Hili ni jambo la pili. Ama na jambo la tatu, al-amana, kila mmoja awe mwaminifu kwa mwenzake. Angalia dunia sasa ilivyolaaniwa, angalia dunia sasa ilivyoangamizwa. Na ndio maana tunasikia leo Japan kuna mafuriko, kesho utasikia tsunami nchi kadhaa, nchi fulani, kesho kutwa utasikia nchi fulani na balaa fulani. Huko ni kwa sababu maasi yamekithiri sana. Leo mpaka wana wa ndoa wanakuwa si waaminifu katika ndoa zao. Leo wanaume wangapi ambao wanawake, ana mke mzuri, mke ambaye wenzake wanamsifia kwa kupata mke yule, lakini nje anababaishwa na wanawake wa barabarani. Akiwaona macho anakodoa, utafikiri kama paka mwenye njaa. Turudi kwa upande wa kina mama. Wanawake wangapi leo ambao wana waume zao wamestirika, mwanaume anajitahidi kumfanyia kila kitu, lakini mwanamke akitoka nje, yeye ndio umpenda mwanaume mwingine. Tena mwingine anaweza akathubutu akaangalia filamu na mume wake, alafu akampenda starring actor yule, akawa anamtolea macho, anamuona handsome, mzuri huyu kuliko mume wake aliyekuwa hapa. Shetani siku zote anapenda kutuweka mbali na neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe mwanaume wa Kiislamu, kumbuka ya kuwa huyo mke wako ambaye leo unamwona hana thamani, wakati ulivyokuwa ukimchumbia, namna ulivyokuwa ukimbabaikia, umemtafuta kwa udi na uvumba, umembembeleza sana, alikukatalia sana, mwisho mwisho alikukubalia. Kila siku ulikuwa ukimpigia simu asubuhi, umeamkaje? Usiku, usiku mwema. Vocha zinaisha kwenye simu, pesa franga zinaisha kwenye simu, unawasiliana naye muda wote, maneno mazuri unampa kabla ya kumuoa, unamuita honey, sweetheart, barafu wa moyo, bananas, majina yote mazuri unampa, lakini akishaingia ndani, subhanallah, yale majina yote yanaondoka. Fikiria kwa nini inakuwa hivyo, wewe mwanaume wa Kiislamu. Shetani yule, Ibilisi yule, alikuwa akikupambia wakati alikuwa si mke wako, pengine alikuwa anataka akukutanisha naye mzini kabla ya ndoa, na ndio maana alikuwa anakupambia. Baada ya kuingia ndani, anakwambia yuko mzuri zaidi, anakuonyesha wanawake wa nje. Wewe mwanamke wa Kiislamu, kumbuka wakati mwanaume yule alipokuposa, ulisali rakaa mbili ukasema alhamdulillah, nimepata mume nilikuwa namhitaji. Muda wote unampiga simu, uko wapi? Usharudi kazini, umelala, umeamka, umekunywa chai, unamuuliza kabla hajakuoa. Baada ya kukuoa, basi unamwachia wafanyakazi wa ndani ndio wanamfanyia kila kitu, wewe kama sio mume wako. Baadaye akija kumtamani mwanamke wa ndani, mfanyakazi wake yule, wewe utakuja kulaumu kwa sababu wewe umeamua kukaa mbali naye. Mfanyakazi ndio yuko karibu na baba, anampigia pasi, anampelekea maji, anampelekea chakula. Shetani siku atamwambia, hebu mwangalia binti mrembo huyu, atamtazama, atamtamani kuliko wewe. Kwa hivyo ndugu zangu, uaminifu ni kitu muhimu sana katika Uislamu. Wanawake wa Kiislamu wamesifiwa. Allah anasema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Wanawake wacha Mungu ni wale ambao ni wanyenyekevu kwa waume zao, na ni wale ambao wanahifadhi siri za waume zao, na ni wale ambao mume anapokuwa hayupo ndio anakuwa makini zaidi na familia na nyumba na mali zake kuliko anapokuwa yupo. Nyinyi wote ni wachunga jamani, na kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Arrajulu ra'in fi baitihi, mwanaume ni mchunga na ataulizwa siku ya Kiyama namna alivyokuwa akiendesha nyumba yake na familia yake kwa ujumla. Leo kuna wanaume kama simba wanaishi ndani kwao, akirudi ndani kazi kufokafoka tu, akiingia tuniwekee maji, hana story, haulizi watu wanakwendaje. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoingia nyumbani kwake, kitu cha kwanza anamwambia Bibi Aisha mke wake, nipe mswaki. Mswaki tunajua ndugu zangu, anapiga mswaki. Aisha anaulizwa kwa nini? Akasema kataja kitu kimoja, kingine kaona aibu. Kasema ili wakati anazungumza na mimi nisisikie harufu mbaya kutoka kwake. Alafu jambo la pili akasema anapoingia ndani Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza alikuwa anapenda kulifanya kwa mke wake kiss, kumbusu, wala sio aibu, halali yako huyu. Leo imeonekana hii ni tabia ya kizungu. Mzungu anapomwaga mke wake anambusu, hata airport haoni aibu. Anapompokea mume wake hivyo hivyo. Sisi hatuna tabia hiyo, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi bora na baba bora wa familia. Aisha anaulizwa anapokuwa nyumbani kwake Mtume alikuwa akifanya nini? Alikuwa hawashi TV akaangalia filamu za bongo, filamu sijui za Nigeria. Alikuwa kana yaqumu fi mihnati ahlihi, alikuwa anapenda kufanya kazi za ndani. Anavua kanzu, anaingia jikoni, mke wake anakuna nazi na yeye anakata vitunguu. Nani huyu jamani? Kiumbe bora kuliko viumbe wote ulimwenguni. Nikulizeni wa mama wa Kiislamu wa Kigali, yuko duniani kiumbe bora kama Mtume Muhammad? Alikuwa anasaidia kazi za ndani. Leo mwanaume unaona aibu gani kufanya hivi? Leo mwanaume ndo anakuja, mwanamke wa jirani anakukuta uko jikoni na mke wako, yeye anafanya hivi, wewe unafanya hivi. Akitoka hapa anakwenda kukutangazia shoga. Yule mwanaume kakamatwa, hana lolote, anatumwa kama hajui kama hii ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume anasema mwanaume ni mchunga juu ya familia na ataulizwa vile alivyochunga, na mama naye ni mchunga juu ya nyumba ya mume wake na watoto. Ndio maana akaitwa mama wa nyumbani, asimamie nyumba, usafi, chakula cha mume wake, watoto wameenda shule, wamerudi, anawasimamia. Yeye mume anatoka kwenda kutafuta riziki. Wallahi siku ya Kiyama tutaulizwa sisi mpaka mitume. Usidhani ya kuwa hata mitume hawataulizwa. Katika Qur'ani Allah anasema fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalina, tutawauliza wale ambao wametumiwa mitume, ambao ni mimi na wewe, na mitume wenyewe tutawasimamisha mahakamani na wao kuwauliza. Ikiwa mitume wataulizwa, mimi na wewe tutaokoka? Hatuwezi kuokoka. Hii ni dunia ndugu zangu, ni pahala pa kupita. Mtume anasema ishini duniani kana kwamba ni wageni au wapita njia. Kwa hivyo basi, moja ya sababu zinazopelekea furaha kudumu na kuendelea kudumu katika ndoa zetu ni kuaminiana. Na sababu ya nne, al-ihtimam bil akhar, kila mmoja amjali mwenzake. Angalia wanawake wa zamani, mume anapotoka anamsindikiza mpaka mlangoni, anamwambia mume wangu, nataka nikupe wasia moja. Wasia gani? Anasema huko unakokwenda, angalia usije ukaniletea riziki ya haramu. Ukikosa bora urudi tule tunywe maji tu. Mume wangu, hakikisha unakwenda kuonana na Mtume Muhammad, angalau ukajifunze hadithi moja au aya moja, uje unifundishe na mimi. Wanawake wa zamani. Alafu anamsindikiza na mume wake na busu. Ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachukua wudhu mwezi wa Ramadhani, anachukua wudhu, amefunga, na alikuwa akiwabusu wake zake. Unafahamu ya kuwa mume wako hatengui wudhu? Unafahamu ya kuwa mke wako hatengui wudhu? Labda mkiwa mmeshikana ushikaji mwingine, lakini ushikaji wa kawaida ndio unamsindikiza, hebu subiri, umemweka sawa kola lake la shati, umempiga kibao, umemfinya shavu kidogo, wudhu haitenguki. Labda mgusane ugusaji mwingine.
Ndugu zangu, kila moja lazima awe anamwangalia mwenzake. Yaani wewe uwe kioo cha yeye na yeye awe kioo chako. Kama ambavyo mume anapotoka, baadhi ya wanawake, Mungu awalipe, hakubali atoke hivi hivi mpaka avae nguo nzuri. Anamwambia hujui kumechisha wewe, hii suruali valia na shati hii. Ndio mwanamke hodari huyo. Kakaa vibaya unamweka sawa, anambia utanitia aibu, usitoke, subiri kwanza, hata hii badilisha hii. Na wewe vile vile unapomwona mke wako anatoka, mtazame vizuri, angalia asije katoka akaja akatamaniwa na mtu mwingine. Mwambie mke wangu, hata hivyo unavyotoka sitaki, hebu vaa hivi, usivae hivi. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema uhibbu an atazayyana laha kama uhibbu an tatazayyana liya. Na hapa wanaume wengi wamechemka. Anasema mimi napenda kujipamba kwa mke wangu kama yeye navyopenda ajipambe kwangu mimi. Wanaume wengi anataka mwanamke kirudi ndani kapaka poda, kapaka wanja, kajipamba kwa ajili yake, anamsubiri kama bibi harusi. Lakini yeye anaingia na majasho ndani. Yeye anaingia ndani ananuka harufu ya sigara. Yeye anaingia ndani yuko ovyo ovyo. Ibn Abbas anasema kabla sijakutana na mke wangu na mimi nakwenda nakoga, najipamba ili asipate harufu mbaya kutoka kwangu. Kina baba wa Kiislamu hamuna budi kulijua hilo. Msitake nyinyi tu ajipambe kwa ajili yenu, na nyinyi mnatakiwa mujipambe kwa ajili yao. Kila mmoja ahifadhi siri ya mwenzake. Hasa sipo hapa kwa ajili ya kumpendelea mtu, nipo hapa kwa ajili ya kutoa nasaha upande zote mbili Waislamu, wana wa ndoa. Nazungumza na watu wa Kigali, Rwanda, lakini naamini hizi CD zitafika mpaka London biidhnillahi taala. Kuhifadhi siri. Mara nyingi wako wamama ambao ni madhaifu wanaelezea siri ya ndani ya mume, na wako wakina baba ambao wanaelezea siri za ndani za mke. Mwanamume mwingine anachukuliwa kwamba ni sifa akiwa na marafiki zake, sasa mke wangu si mchezo, mimi mwenyewe najua. Yeye anaona anafanya siri, lakini anaona anafanya sifa, lakini anatoa siri ya mke wake. Aliwahi siku moja Dar es Salaam, Tanzania, mwanamke mmoja kuniuliza swali, akasema juzi tulikuwa kwenye party, kwenye hafla, mwanamke mmoja alikuwa analalamika, anasema alhamdulillah mume wangu kasafiri. Wewe mama wa Kiislamu unafurahia mume wako kasafiri? Akasema ndio, mimi nafurahia, nyinyi hamjui. Kwani nini tatizo? Kanitumia message mwanamke ananiuliza dini inasemaje kwa mambo aliyofanya mwanamke yule. Anasema baba yule bwana hajui kupumzika, kila siku Mungu ya Mungu yeye anataka tu. Jamani, hii tabia mbaya kuambia wanawake wenzako kitu kama hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anasema inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawm alqiyama arrajulu yufdi ila imraatihi wa tufdi ilayhi thumma yunshiru sirraha. Hadithi ameipokea al-Imamu Muslim. Kiumbe mwenye shari siku ya Kiyama ni mke na mume wanapokutana kimwili, alafu mojawapo anakwenda kuelezea siri ya mwenzake nje huko. Sio lazima siri ya unyumba, siri zingine za ndani. Mume ukaachishwa kazi, usimwambie mtu. Majirani wengine ni mafedhuli, anakwambia baba fulani, mbona sasa hivi miezi miwili kazini haendi? Mwambie ana likizo, kachukua mapumziko. Usitoe siri ya mume wako. Watu huwa wanapenda habari mbaya za watu, anataka kujua habari yako ili afurahie. Sisi Waislamu tuko baadhi yetu, ukisikia mume wa mwenzako, mke wa mwenzako amepata kheri fulani, mwingine hafurahi. Na hii sio imani ya Kiislamu. Ficha ficha kila unachoweza ili usiwape nini? Usiwape faida wale watu wa nje. Kwa hivyo siri ni kitu kirefu sana na ni kitu ambacho ni mapana na marefu. Mwanaume lazima ufurahi mke wako anavyokufanyia wivu. Sawa, wakati mwingine unahisi kama kero, lakini wakati mwingine kaa ujiulize, mwambie haya ni mapenzi, ananipenda mke wangu. Na wewe mwanamke Kiislamu, mume wako anavyokufanyia wivu, usiende mbali ukadhania vibaya. Wallahi mimi kuna wanaume nawajua, wallahi naapa, kuna wanaume nawajua mimi huko kwetu Tanzania, inafika sehemu ana wivu, wivu una mipaka, inakuwa sio wivu tena, inakuwa ni dhana mbaya kwa mke wake. Mtume anasema Iyakum wadhann, jiepusheni na dhanna, fa inna dhanna akdhabu alhadith, hakika dhanna ni uongo wa maneno. Allah anasema ijtanibu kathira min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun, jiepusheni na wingi wa dhanna, hakika baadhi za dhanna ni dhambi. Anampigia mke wake simu, uko wapi? Mke akasema niko nyumbani mume wangu, nitatokaje bila kukuaga na simu ziko siku hizi. Uko na mtoto hapo? Ana mtoto na mwaka mmoja. Niko na mtoto. Hebu mfinye nimsikie. Mfinye nimsikie. Maana yake nini? Hamwamini huyo. Hiyo sio wivu sasa, hiyo dhana hiyo. Au anaweza akamwambia, akampigia kwa simu ya mkononi, uko wapi? Niko nyumbani. Uko nyumbani ndio. Hebu kata simu, napiga simu ya ndani alafu nijue kama uko ndani. Humwamini? Unajua ya kuwa Mtume anasema ayyuma imra'atin kharajat min baiti zawjiha bighairi idhnihi la'anatha almalaikatu hatta tarji'. Mwanamke yoyote atakayetoka katika nyumba ya mume wake bila ruhusa ya mume wake analaaniwa na malaika mpaka atakaporudi. Mwachie Mungu, wao kwa safari kama katoka shauri yake. Habari ya kumwambia mfinyie mtoto, habari ya kumwambia nipe niongee na mfanyakazi, mfanyakazi atajua kama baba hamwamini mama. Kwa hivyo al-i'tidalu fil ghira, wivu haitakiwi kuondoka. Ikiondoka ndoa tena ndo marehemu hiyo. Inatakiwa iwepo, lakini iwe kati kwa kati. Kila mmoja kati ya mke na mume anapohitaji ibada yake, ibada kuu kabisa, basi haraka kabisa atekeleze kwa mwenzake. Hii ndugu zangu lazima tufahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na wanapokutana mke na mume kimwili wanapata thawabu kama wametoa sadaka. Masahaba wakashangaa, Mtume, sisi ndio tufaidi na sisi ndio tulipwe thawabu? Akasema naam. Unaonaje kama mmoja wao anafanya kwa haramu, kwa zinaa, anapata dhambi au hapati? Wakajibu anapata dhambi. Akasema basi akifanya kwenye halali anapata thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kati ya mke na mume anayehitaji ibada hiyo, basi mwingine ikiwa hana dharura kisheria lazima atekeleze kwa mwenzake. Na hapa nakuombeni sana munipe masikio mpate kunisikiliza, akina baba, akina mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walladhi nafsi biyadihi ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashihi fataba alayhi illa kana alladhi fi as-samai saqitan alayha. Ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, mwanaume yeyote akimwita mke wake kitandani alafu mwanamke akakataa, hana dharura, analaaniwa na malaika mpaka asubuhi ya kesho. Hii geuza kwa mwanaume. Mwanaume na yeye mke anamtaka, anasema nimechoka, ndo kazini mimi. Kazini ndo nini? Na mke naye akalala na kinyongo, mwanaume ananinyima thawabu mimi, na yeye mwanaume analaaniwa na malaika mpaka asubuhi ya kesho. Tunachukulia kwamba ni kitu cha simple simple. Wallahi sio kitu simple kabisa. Tena katika hadithi nyingine anasema ikiwa mmoja wao atakataa wakati hana sababu, basi yule aliyekuwa mbinguni atamchukia yule mpaka kesho yake. Nani aliyekuwa mbinguni anakusudiwa? Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, hasa kina mama wa Kiislamu wa Kigali, sikizeni vizuri sana. Wallahi kila mume wako anapokuwa mkali kwako, kila anapokuwa mkorofi, na wewe ukasema mimi nitamfanya subira huyo, subira yako itakupeleka peponi siku ya Kiyama. Angalia Mtume anasemaje, ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, mwanamke yeyote atakayekufa siku ya kifo kile, mume akalia kama mtoto, asema subhanallah, mke wangu ameondoka, wallahi niko radhi naye mwanamke huyo, nimeishi naye kwa wema. Vile anavyosema tu, wewe unaingia kaburini, Allah anasema mpelekeni peponi, kwa sababu mume wake amesema yuko radhi na mke wake alipokufa. Angalia, usije kufa alafu yeye anasema kimoyomoyo, afadhali bwana, alikuwa mkorofi, alikuwa ananisumbua sana. Unaweza kwenda motoni kwa hilo. Mnajua ndugu zangu kuwa kila mwanaume, na msione kwamba wanaume wamependelewa, na mtaona kwamba nyinyi mmependelewa zaidi kuliko wanaume. Kuna wanawake wanaitwa hurul ain.
Wanawake wa peponi. Mtume anasema kila Muislamu anayefanya ibada, mcha Mungu asiyemshirikisha Allah, anapata mwanamke hurul ain kule peponi. Kila mtu tayari kashaozeshwa, msione wivu. Lakini basi kama mwanamke wa duniani anamsumbua sumbua mume wake, anamkera kera mwanaume, anajisikia dhiki, mbona mimi mwanamke aniheshimu huyu, mwanamke Muislamu huyu, mbona afati amamrisho wa Mungu. Yule mwanamke peponi anapata habari, anakwambia wewe shoga, sikiliza wewe uliokuwa duniani, sikiliza wewe, anakwambia malaika wa peponi, wewe acha kumsumbua sumbua huyu mwanaume, wallahi siku yoyote ataondoka kwako, anakuja kwetu sisi wake zake wa huku peponi. Na mwanamke Kiislamu akifa kwa mfano, alafu akaingia peponi, mume wake ni yule yule. Au labda leo mwanaume amekufa kamwacha mwanamke kwenye eda, mwanamke baada ya kumaliza eda kaolewa na mwanaume mwingine, mfano kaishi naye miaka miwili, mwanaume naye akafa wa pili, kaja kaishi na watatu, wanaume watatu labda wamemuoa. Siku ya Kiyama ameenda peponi yeye na wale wanaume wote watatu. Atachagua mwanaume gani? Nani atakuwa mume wake? Wa kwanza, wa pili, wa tatu? Mtume akasema ataambiwa mwenyewe, chagua unayemtaka katika hao. Yeye atajua kwamba huyu alikuwa na tabia njema na mimi, huyu alikuwa mkorofi sana, kaa pembeni kidogo. Na kama unakosa kabisa kabisa mume, labda umekufa huna mume, au umekufa siku ya Kiyama mume wako kaenda motoni, wewe umebahatika umeenda peponi, wewe utaozeshwa na manabii. Unaweza kuambia utakuwa mke wa Nabii Isa katika wake zake. Unaweza kuambia utakuwa katika wake wa Mtume Muhammad. Bahati hiyo kwako pia. Na kwa hivyo usione kama Uislamu umempendelea sana mwanamume kuliko mwanamke.